Mchezo uliopita ni kama vile ametoka kukanyagwa tena na imekuwa ni mwendelezo wa kila siku ya kukanyagwa. Unafikiri anaenda kupeleka salamu zitakuwa salamu njema hizo? Hata kufungwa kwake.
Kwanza toto la Mudi mpaka sasa hivi ukizungumzia danga la mtaa, danga la nchi, danga la dunia, danga la kitaifa, danga la kimataifa, toto la Mudi sasa hivi linagawa tu utamu. Ukimzungumzia jitu unaogawa utamu Tanzania ni mtoto wa Mudi. Sasa anavyosema kwamba anataka kupeleka salamu, anataka kwenda kumpelekea salamu kwa nani? Kwa sababu nikiangalia ile timu yenyewe mpaka sasa hivi inapiga kombolela. Sasa huwezi kusema unakwenda kumpelekea mtu salamu na wakati pila lako lenyewe unaopiga pila kombolela, alafu usipogawa utamu jisikila. Sasa unaposema unakwenda kupeleka salamu, kwanza mpaka sasa hivi watoto Mudi pila kombolela, mimi najua kuna pila kombolela kwa sababu walipomtambulisha tena sio wamemtambulisha Chama aliojipeleka kwa mkopo kule, Kibabage aliojipeleka kwa mkopo kule, wamemzoa wamempeleka au kajizoa kajipeleka kule kwa mkopo.
Kwani pila lake uliona?
Tumeona juzi kule unaambia anazunguka tu na kaptula ndani mle. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa ile ndio pila la Chama aka Kibaba nani yule Kibabage. Sasa anaposema anampelekea salamu, kwanza kwa mahesabu ya haraka haraka tukipiga hesabu zako, mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu nani kwenye kombe la ligi ya mabingwa, tuseme asanteni kwa kushiriki, bye bye.
Kwa nini?
Mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wao unaona imemkatisha tamaa, imruhusu hata kuku kumeza punje. Ukiangalia aliokuwepo juu pale, ana yuko na pointi zake 7, aliokuwepo nafasi ya pili ana pointi zake 5, aliokuwepo nafasi ya tatu ana pointi zake 4. Toto la Mudi kichwa cha mwendawazimu debe tupu. Sasa ana matumaini kutoka wapi? Na kwa Mkapa anakuja kufa tena Jumapili kwa pila lile kombolela.
Uwezo wake.
Uwezo upi kaka?
Maana mkija kuangalia nyie mlifungwa magoli mawili full time, lakini wao wamefungwa cha mapema kigoli kimoja, lakini walikaza mpaka mwisho.
Kwanza ukiangalia mimi nilikuwa king'ang'anizi katika kutoa zile wanaitwa password mpaka 45 za mwanzo Alali mwenyewe ulimi huu umemtoka pale. Nimempigia pira Winome pale pale nyumbani kwako, ulimi huu ndala umemtoka mpaka kidume kinakwenda mapumziko. Alali kasimama amebaki na medua pale. Ndio kinakwenda kipindi cha pili zinafanyika one mistake one goal. Ndio anatufunga goli la kwanza ile kupitia kule alikokuwa amekaa Kibabage nani Israel Mwenda kule. Mwezeka anaruka yeye kama inamisha kichwa, ndio goli la kwanza one mistake one goal. Goli la pili tuliangalia mpira ule, Mdafri haya baya kuingia mpira ulimkataa pale, ndio fungwa goli la pili. Lakini mimi nilikuwa king'ang'anizi. Lakini mtoto wa Mudi dakika 10 tayari kashamanua miguu watu imo. Kwa hiyo sasa ukizungumzia mtoto wa Mudi, kwanza mtoto wa Mudi anapopiga kelele, angalia kwanza kwenye, angalia yeye mwenyewe kwanza mfukoni ana nini. Mimi unanizomea na pointi zangu 4. Nina mzigo mkononi, pointi zangu 4. Mtoto wa Mudi ananipigia mimi kelele anasema nimefungwa goli 2 na wakati mimi yeye hana hata pointi hata moja. Ukienda kuangalia kwenye kundi lake, linamkatisha tamaa. Alikuwa pointi ya kwanza kule, alikuwa juu kule ana pointi 7, huyu wa pili pointi ngapi? Ana pointi zake sijui 5 zile, huyu wa tatu 4, huyu wa mwishoni mtoto wa Mudi kichwa cha mwendawazimu. Yelewa tukasema tuachane na mechi za kimataifa. Hata juzi nimetoka kuongea na CAF kwamba bana, kama vipi ili grupu tuachane na kucheza mechi za kimataifa, twende tukatengeneze grupu letu wenyewe nyumbani. Sina kwenye grupu inatakiwa timu 4. Haya tutengeneze grupu letu hapa hapa Tanzania. Kwamba nafasi ya kwanza yupo Yanga, nafasi ya pili yupo nani wale Singida na pointi 4, nafasi ya tatu yupo Sinane mfunga madisha Azam ana pointi zake 3. Hilo grupu hilo la kwetu hilo unajua, hilo hatujaenda nje unajua, hilo la kwetu wenyewe Tanzania. Yanga juu kula na pointi 4, Singida na pointi 4. Ya nani hawafunga madisho na pointi 3. Mtoto wa Mudi bado mabonde kuinama. Hilo grupu la nyumbani ujue. Sasa wanavyosema anakwenda kwanza, naiomba mechi ya siku ya Jumapili. Na waomba wale CAF kwa kushirikiana na TFF, naomba mechi ya Jumapili wacheze bila mashabiki, vinginevyo viti vya kwa Mkapa vinaenda kuisha vile.
Huoni kama aenda kufa jitu pale.
Mtoto wa Mudi akishinda bwana Choice nitafute na kugea 50,000, labda ashinde njaa kwa pila lile la kombolela kaka.
Beti ya mnyama kwenye njia zake.
Nimekwambia mnyama sasa hivi kashakwa, nimekwambia kashakwa simbilisi. Alafu jamani, ndugu zangu naombeni watoto wa Mudi mkionana nao, kuna namba ile namba ngapi ile namba 29, baada ya kupigwa ngwala kubiduka bidu waki kijezi kile kilivyobiduka kilivyokuja juu huko, hawa mambo hadharani yamemwagika mwa mwa mwa.
Sio kweli.
Shanga kaka, shanga kaka. Mimi nashangaa hata waandishi habari mnavyokanusha kaka shanga.
Mnakejeli tu.
Sasa hivi tangia yule mchezaji amemsajili amemta Tanzania, shanga zimepanda bei sasa hivi, umeona tayari.
Ni msajili mpya.
Shanga zile. Kaka sasa tunaposema kwamba nagawa utamu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, danga la nchi, danga la mtaa, danga la dunia lilozukumu mjini. Watoto wa Mudi wewe unamleta mchezaji ana shanga, amekuwa mbaruti. Angalia shanga mwa mwa siku ile zinamwagika pale.
Nakwambia nyewe mnamsema kwamba Gueye amevaa shanga, lakini nyewe mbona Diarra mbona alivaa shanga?
Kaka mimi sijawahi kumuona kaka, hata sasa hivi bwana ya Diarra anakuja hapa kaka. Aya nyanyue jezi hapa sasa hivi tuangalie kama anayo. Yule mtu ana bwana, mle yaliomo yamo mle kaka.
Diarra kuna
Hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedicto Lota Alessandro Mayala Mayunga Mayunga Leona Diruzoli kada kina Nashi walivyomwona mchezaji yule wakamwambia mtoto sio riziki huyu. Na ndio maana watoto muda anazidi kugawa utamu. Sasa kama mtu kavaa shanga, wewe unafikiri kuna nini tena hapa? Tanzania yenyewe shanga zimepanda bei sasa hivi baada ya kumleta yule mchezaji.
Baba shada kaka. Sasa si mwamwa hizo kaka. Wapo watu wanasema kamba ya kwenye kaptula. Kamba kwenye kaptula inakaa ile inaitwa luksi.
Hii ya Diarra nini?
Nini iko wapi? Hiyo. Sasa hiyo shanga hiyo ukiangalia vizuri vizuri, hiyo inaitwa luksi. Wewe unajua maana luksi?
Maana
Luksi inaokaa kwenye kaptula, lakini ile ya kwake ile inang'aa kabisa na ng'ala kaka. Watu wanaona hadharani mambo mle kaka. Kwa hiyo tunavyosema danga la nchi, na mtoto Mudi akishinda mechi ya Jumapili, walai tena nimekwambia choice ni dai 50,000. Mtoto Mudi kwenye mechi ya kimataifa mpaka sasa hivi mimi namhesabia anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi.
kwamba amerudi kuja kujipanga.
Wameja kujipanga amekuwa nyumba. Unajua mtoto wa Mudi kwa timu ile, hata kama angekuwa na timu wana mechi 10 mfululizo hapo mbele, lakini pila lile la kombolela lile aenda akashinda wapi? Labda ashinde njaa. Mtoto wa Mudi ataendelea kuwa mbovu, ataendelea kuwa mbovu. Na mechi ya Jumamosi mimi nawaambia ni kabisa, kama ataruhusu aende kwa Mkapa pale aende akacheze. Walai tena kifuru fumbi kitakachodondoka pale, kwa sababu moja kati ya timu sasa hivi ligi kuu Tanzania nani? Ligi kuu Tanzania bara ikisha au ligi ya mabingwa baada ya dakika 90 kuisha, watu wanaobweka sasa hivi wapo kama wapo kwenye ulabu wa kwenye klabu cha Mkangafu ama Wanzoge. Watoto wa Mudi ndio wanaongoza kwa kubweka. Mpaka juzi amewambiaje kule Meja Samuel yule? Anasema kwenye timu yetu kama kuna mtu ana roho nyepesi kama mabandama na mapupu asije uwanjani. Wewe unafikia na maana gani hapo? Kashachungulia na namuonya hata Mangungu ni mtu nikashaona kwa sababu Misri mwanzima darubini yangu achungulie.
Akashaona.
Alivyochungulia tukaona humu hamna timu humu. Kocha mwenyewe kashapeleka begi moja nyumbani kwake. Alikuja na mawili, moja kashapeleka kwake. Sasa kashachu yule kocha, wewe kocha mwenyewe anaitwa Beka na jina jepesi kama mgogo kitambi nding. Sasa wewe kocha na kitambi wewe unakwenda kufundisha nini hapo? Baada ya kufundisha timu ana kuna kitambi pale. Begi moja kashapeleka nyumbani kwake.
Bora kocha kama hujaona mpaka muda huu.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya kimataifa. Bye bye. Yaani ukiweka kwenye viwango hata Singida mwenyewe yuko bora. Singida mpaka sasa hivi na pointi 4, hata Toto la Mudi na pointi ngapi?
Singida na bora kuliko
Kwa ukienda kwa si hapa nazungumza nini hapa? Nimekwambia Singida na pointi 4, mtoto Mudi na pointi ngapi? Debe tupu. Na ndio maana lile unajua kuna msemo mmoja anakuambia usitukane mtu kabla hujavuka mamba. Mtoto Mudi alikuwa ananicheka mimi baada ya kufungwa na wale Al Ahly kule. Ah, siku ya pili yake ikawaje pale mtengi goli kimoja mtengi. Alafu ananicheka mimi mwenzake na pointi. Sasa angalia kwenye kundi langu. Nikimbagajua tu yule nani Zuchu weke Al Ahly kule. Nikimkunguta na pointi zangu 7. Tena nikimgonga gonga nyingi nyingi na kwenda kuongoza lile kundi lile. Sasa mtoto Mudi haya, mtoto Mudi aenda kushinda hapa. Tena nimemwambia hata meneja uwanja ndege kwamba mtoto wa Mudi kwenye meza kimataifa kashatolewa. Kwa hiyo marufuku kukanyaga uwanja ndege, aende kwenye vimbinyiko Mbezi kaka.
Ili Simba aende akashinde hiyo mechi, afanye kitu gani?
Afanye kitu gani na wachezaji? Sasa wewe kwanza uwezi kwenda kushinda eti mchezaji mwenyewe kibabage. Uende ukashinde mchezaji mwenyewe anaitwa Chama. Chama alikuwa anatupigia kelele yuko wapi? Yule pale alikuwa anazunguka na kaptoa. Hebu leo hii nani yule? Hebu ukienda labda pale kidogo kama kwa mfano kama yule nani yule? Yule Kapombe. Hebu niambie Kapombe anacheza namba ngapi sasa hivi? Yaani Kapombe katika watu ambao wanaitegewa kwenye kikosi cha watoto wa Mudi Kapombe.
Ya staff, unaonaje?
Mimi naona atandika daluga aenda kalea watoto wake akina Esther.
Aje au
Wanamtegea yule, utakuja kumuua. Angalia kwenye mechi ile aliocheza na nani wale Mtibwa Sugar. Baada ya mechi kuisha, wakati mashabiki wanapiga mikelele huko hapo kama kwenye komoni, Kapombe anabaki analia kule. Sasa wewe timu sio babako unalia. Yaani babako mamako mzazi hajafa, wewe unaanza kulia, si uachane nalo. Mimi ninavyomjua Kapombe amekuja kwa wafunga madishi, maana alianza kwa wafunga madishi ujue. Hana hata ndevu mpaka leo ana ndevu bado anacheza mpira tu kaka. Angalia sasa hivi hajulikana anacheza beki ache.
unamshauri nini
Na Kapombe atandike daluga, timu itakuja kumuua ile zake anamtegea. Yaani sasa hivi beki yeye, kiungo yeye, striker yeye, sijui nani midfielder yeye, yani kila kitu yeye. Sasa wewe utasema hapo wewe zako wanakutegea wewe. Atandike daluga, achane na ile timu itakuja kumuua. Kama unapo labda kama anaendelea kunywa juisi za Mudi sawa, kama kina Chama wewe unafikiri Chama kapata nini? Juisi. Yule kibabage kapata nini? Kapata juisi. Sasa kwa hiyo atandike daluga, pumzike, ile timu itakuja kumuua. Apumzike, atandike daluga, timu itakuja kumuua. Wenzake anachekelea yari kwa analia pale. Kwa hiyo hujamuona Meja Samuel baada ya wanajeshi kukurupusha watoto wa Mode. Kapombe anabaki analia, wenzake anachekelea kwa sababu mambo ya kugawa utamu ashazoea.